Ni Planet Bongo.
Chawa. Yeah.
Unajua kwa nini watu wanasema ulikuwa chawa? Shows zote zile zikifanyika za kina Nahreel na kutanguliza wewe kwenda kufuatilia, which siamini kama ni appropriate kwa msanii aliyoko chini yako kumpa.
Okay. Kipindi wakati mambo ya show nadhani ilikuwa kama manager. Ilikuwa kama ukitokea labda naenda naongea na watu hivyo.
So ulishaikuwa manager wa kina Nahreel?
Sio, ni kama tu day to day manager, sio kama serious manager, no.
Hiyo day
Day to day manager
Yeah, day to day, yeah.
to day ndo nini?
sometimes ndo anaitwa chawa.
Ah, sio.
Kiswahili tu cha kawaida. Day to day manager ndo chawa. Sasa si ndio wewe unafuatilia vitu vya mtu bila mikataba na siku yote anakumwaga.
Hapana, hapana, hapana. Unajua nini?
Sawa.
Chawa.
Okay, sikiliza. Bila mikataba, lakini mimi nilikuwa ni kama artist. Kwa hiyo I was around there. Kwa hiyo zikitokea kama shows, mimi naenda nao. Then kama ama maswala yakitokea pia ya kifedha na mimi nasimamia. But then mimi nilikuwa kama msanii, nilikuwa bado sijasainiwa under the industry label. Yeah.
Ah, wakati unaenda kwenye shows.
Yeah, nilikuwa bado sijasainiwa.
Nzuri.
Yeah.
Okay.
Nzuri hiyo.
Kumbe hiyo ndo ilikuwa situation
Ngoja, hii ndio nzuri. Sasa kuna nini sasa kinaendelea sasa kwa upande wako? Maana naona huu upande wa pili kama tuna
Ah, okay. Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea upande wangu ni Aisha. I have a new song called Aisha. It's the word on the streets.
ambayo amefanya na Real, eh?
Yeah, Nahreel amefanya as a producer.
Hii umemlipa inadhani.
Nipo chini ya the industry label. Kwa hiyo
Ah, okay, now
Jibu ni hilo, yupo
lazima
umeconfirm kwamba yupo chini ya the industry
chini ya
so, sijasema chochote.
level.
Okay, nilikuwa okay, ngoma nimefanya nipo chini ya the industry label.
Kipindi hicho.
Kuja lazima kutokea neno.
Kwa nini kusema kipindi hicho?
Nimekuelewa mzee mwenzangu. Lazima patokee neno kipindi hicho.
Okay, listen.
Yeah.
Lakini hili nipo ni kauli ya sasa ambayo inaendelea.
Sasa hivi yuko chini ya the industry level.
Sikiliza, sikiliza. Ndio maana nikasema siwezi kuongelea ile issue sasa hivi, ningependa tuongelee Aisha kiundani zaidi.
Sasa unaisemaje Aisha ikiwa imefanyika hapo hapo ambapo upataki tupaseme?
Kwa Nahreel.
Sasa ndio maana nawaambia tuongeleeni kuhusu Aisha right now. Then hayo mambo tutaongelea baadaye when it's officially said.
Kwani hapo tunaongelea nini kuhusiana na Aisha?
Kwa sababu sikiliza, nikisema officially said kwa sababu nitakuwa na maswali mengi ya kuniuliza.
Aisha iko chini ya Nahreel, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi mimi na deny, sio, sijui hizo habari. Ndio maana naambia nisingependa kuongelea hili swala sasa hivi.
Kama
Ila hivi mimi ningekuwa niko chini ya the industry, si ningesema tu jamani.
yupo chini ya the industry. Tuachane na hiyo story.
Eh?
Yupo chini ya the industry.
Aya, kitu kingine tofauti na hicho. Unamfollow Celine?
Yeah, Celine, yeah.
Akati anatoka tulisikia kwamba mliambiwa muunfollow Celine, msidili naye kabisa.
Hapa. Unajua nini? Kusema kuhusu kumfollow mtu fulani, unajua nini?
Celine ni msanii wa mwanzoni yule mmoja alikuwa amesainiwa chini ya Navy Kenzo.
Namjua.
Baadhi ya probably they don't know.
Okay. Mimi na Celine ni marafiki. Yeah. Na wasanii wote walioondoka pale ni marafiki pia, washikaji zangu pia. Kwa hiyo siwezi kumwekea mtu kinyongo kwa sababu ameondoka pale, though wale ni family and then hao waliondoka pia ni family. Wao walikuwa na matatizo yao wao kama wao, sio mimi. Unaona? Kwa hiyo mimi I'm good with Celine.
Kwa hiyo ume unfollow wangapi mpaka hivi sasa, yani ambao wameondoka pale?
Yeah. Sijam-unfollow mtu. Siwezi kumunfollow mtu yoyote. King Jeezy is my nigga.
WILDAD anadanga. Unalielewa hilo neno nikisema anadanga?
Danga.
Wasichana ni kwamba nikiwa na mwanaume mwenye hela natembea naye. Si ndio?
Yeah.
Lakini mwanamke kwa wewe labda una mwanamke ambaye ana mahela, ndio inasemekana alikuwa anatoa mchango hela yake kwa kina Navy Kenzo. Swali langu, WILDAD anadanga?
Hapana. Kwa kina Navy Kenzo kivipi?
Yaani unatoa hela
The industry.
Kupay kuwa under the label. That's stupid. How can you pay when you have talent to be somewhere?
Watu wana, yani unajua nikisema kulipa sio kwamba unalipia kwamba mimi nina kipaji. Na unaweza kuwa una kipaji, lakini kwa kwenye management kwamba kuna baadhi ya vitu kama videos nini, yeye
Okay.
Nani?
demu wako ndo anachangia.
Okay, it's like this. Ngoja ni okay, sikiza.
Ngoja.
Akipiga picha ni post.
Okay, listen up. Ni hivi. Wakina Navy Kenzo ndo walini approach. Yeah, sio mimi ambao nili approach, walinifuata wakaniambia, "Yo, we are starting a label, kwa hiyo tungependa kukusign.
Okay.
What do you think?"
Yeah.
Kasema sawa.
Yeah.
Sasa kuhusu hiyo sijui danga kivipi? Kudanga, okay.
Video
Ila udangi wewe, si ndio?
Hapana, I say.
nadhani alichokuwa anakimaanisha Fifi, gharama za kutengeneza mziki wako nani alikuwa anazilipia
In the industry.
wenyewe?
Wakati tumeenda South Africa ni wao.
Wao ndo walikuwa wanalipia na wanalipia mpaka sasa.
Yeah. Okay. Okay, si Aisha tuli shoot na washikaji zangu.
Aisha inaenda on air.
Aisha kama Aisha tuli shoot na washikaji zangu. Nao pia wakatoa mchango wao. Yeah, Aisha kama Aisha nilitaka washikaji zangu pia nao they are talented, kwa hiyo nikamwambia, "Yo, can we shoot this? I'm a blood is my friend.
Big is my friend, kwa hiyo akashoot ile Aisha.
Oh yeah, kwa hiyo
Bigi anaweza kushuti Bigi.
Big, yeah, Big anashoot, yeah.
the industry hawalipii sasa hivi kazi zako.
Walichangia, ndio maana nasema nilitaka washikaji na wewe waonekane.
Hii Aisha. Oh yeah, kwa
Yeah. Yeah, so
Kwa kazi
company ile na nini.
akamwambia guys, let's go and work.
walokufanyia.
I want you guys to be out there kwa sababu yeah.
Oh yeah. Sasa the industry wamefanya nini katika, kwa sababu wameshaweka pesa, kwa maana pia wamelipia hiyo Aisha, wanafanyaje kuhakikisha wimbo unaenda?
Nasikia
Promotions, interviews za redioni, mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Wanacheza pati ipi?
Part yao wanacheza sasa sijui kama kusambaza nyimbo wamesambaza sehemu tofauti tofauti, na sehemu zingine pia na mimi nimehusika kama msanii, kwa sababu pia na wewe pia unatakiwa uhusike katika kazi yako.
Kwa hiyo mliwahi kukaa kikao cha kusema hii kazi itoke vipi hii ya sasa na the industry?
Usitegemee. Yeah, tulikaa kikao.
Lini?
Tulikaa kikao muda tu.
Wiki mbili moja nyuma?
Hapana, hata kabla ngoma haijatoka.
Kama mwezi hivi.
Hapana, ilikuwa kabla wiki moja hivi.
Kabla ngoma kutoka.
Kabla ngoma kutoka.
Kwa ni wiki mbili nyuma au tatu.
Kama wiki moja, sikumbuki kwa sababu yeah, kama wiki moja.
Kuna kitu utaniconfirmia.
Yule jamaa bado yupo pale.
Yuko pale bado. Basi tu ameshindwa kuwapa watu promo na nini.
Hamna, ndio maana nawaambieni guys.
This is my interview.
Nikiwa nimetoka,
You don't want to talk about it.
I own it. I own it.
sawa, sikiliza, nikitoka pale nitakuja nitawaambia everything.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado upo pale, hiyo tu ya kutoka hiyo tuiache kwanza.
Ndio maana nawaambia hiyo kuhusu hiyo mambo nitasema nitaiongelea, tutaiongelea, yeah.
Ukishatoka pale utakuja utatuambia. Yeah. Yeah.
Aika amesema hayupo.
Aika akasema, Aika nampenda.
Amesema hivyo.
Alafu Aika ni mzungumzaji mzuri wa the industry. Unakumbukaga yule dada yule nani yule?
Selini.
Alikuja hapa akaongea mengi mno.
Wengi sana.
Mchaga yule sio ana hasira za wazi. Mnamfanyaga nini yule dada?
Tuachane.
Waga ana hasira.
Mimi sijui amefanya nini, mimi sijui.
Aya.
Aya.
But then guys, tuongeleni Aisha kwa sababu Aisha has to be there first, guys.
Ngoja kwanza kuongelea Aisha wewe jamani, ha?
Sasa
You do realize this is my show and I'm supposed to be doing what I'm doing, right?
okay, guys, okay.
So relax. Kuna moja ya vitu ambavyo nilisikia ili kusainiwa kwa kina Navy Kenzo, kwa wewe uliambiwa uchore tattoo ulizo nazo na pamoja na minywele ya kuifuga. Utaniconfirmia kama ni kweli au ni uongo?
Hapana, hiyo kitu hamna kitu kama hicho duniani.
In terms of muonekano, so habari za duniani, I'm talking about industry baba.
Okay, unajua okay, kuhusu tattoo ni mtu mwenyewe. Mimi siwezi kuchora kitu mwilini afu nikasema yo, hii nimechora kwa sababu ya watu fulani. Hapana. Wewe kama wewe lazima you decide. Mimi mwenyewe yani mimi napenda tattoo kwa sababu mimi ni mtu wa art.
Hebu tuone wapi hiyo?
Hizi hapa hizi.
Na tattoo nyingi mwanangu, sijui kama ngapi sasa hivi nanili.
Yeah. Unaona, art comes first, hii woman love, cross, kuna wings, alafu kuna hii red one, freedom.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hakukupima.
Kwa hiyo kuhusu kunipimpa hapana, ni mimi mwenyewe.
In terms of muonekano, kwa sababu Aika alisema Celine alimtengeneza kila kitu same as Rosa Ree.
Yeah.
Wewe?
Okay, mimi okay, ngoje niwaambie kitu kimoja kuhusu mimi. Mimi napenda sanaa. Kwa hiyo tukija kwenye swala la kama mimi mwenyewe muonekano najimudu.
Najua.
Yeah, kwenye swala la muonekano. Yeah, kwa sababu I know art, I understand art. Yeah, ndio hicho.
Haya, tukasikilize kazi yake basi.
Yeah, Aisha.
Tutoe hizi sumu hizi.
Jogo ametawika.
Maana sumu zimekuwa nyingi sana. Huyu mtoto Aisha tumuone toto toto na vitu kama hivyo.
Toto kweli.
Alafu tukirudi tutakuja kumalizana na mengine ambayo amebaki. Ila niseme tu asante sana kwa wanangu wote ambao mnaisikiliza Planet Bongo muda huu.
Hii ni Planet Bongo.